Sasa Yanga wanadai kwamba rangi ambazo wao wanazo kwenye katiba yao ni njano, nyeusi pamoja na kijani, lakini logo ile ya mdhamini wa Vodacom ina nyekundu na nyeupe, na wao hawako tayari kama kuitumia hivi. Msema kitu hapa.
Sisi tumesema Yanga kama wana excuse yoyote kuhusiana na logo, wanajua taratibu. Ofisi ya TFF ipo, wanajua watawasiliana na nani, kwa utaratibu gani, watasikilizwa na watapewa majibu. Mimi sioni kwamba tunahangaika kutafuta mdhamini. Ligi ikiwa haina mdhamini, oh, kwa nini ligi haina mdhamini? Ligi inachezwa bila title sponsor. Ingawa tuna wadhamini wa televisheni, tuna official benki, lakini tukimpata mdhamini tena tunaanza oh bana, si logo si nini. Haya masuala yote yako, naweza kusema yako under control. Yanga wanajua, Vodacom wenyewe wanajua, sisi waendeshaji tunajua. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kitu chochote kitaleta mushkeli kwenye swala hili. Vodacom wamekuwepo kwenye ligi zaidi ya miaka 10.
Ikitokea Yanga wamegoma sasa kutumia logo ya mdhamini, nini ambacho inakuwa kinafuata?
Sasa tusubiri, tusitake kuvuka mto kabla hatujalifikia daraja. Ngoja tufike kwenye daraja pale tuone kwamba wakigoma sasa nini kitatokea.
Asante.
Haya.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.